Mike Mbuvi Sonko once said this.
2017 wakati kulikuwa na maandamano ya ODM, mimi na Kibicho na Deep State wale wengine na system tulienda kuprint t-shirt za ODM, tukanunua magari second hand, tukazichoma huko Ngong Road ionekane ni ODM, kumbe ni Deep State na system.
And therefore, you can be rest assured that the cars that were burned today in town and everything that was destroyed today in town was done by government goons in the attempt to discredit the Gen Z Maandamano, in the attempt to make the Maandamano violent so that they can deploy force, they can deploy live bullets and injuries. And remember, yesterday, Gaucho said this.
So kesho wale wanajaribu kupanga maandamano kesho against Mbadi kwa hii finance bill ambayo tumepata. Tutakubali? Hatakubali. Hatakubali.
Meaning the government had a hand in all the chaos that have happened today. It is the oldest trick in the book of managing maandamanos by government. So we know.
So guys, when we tell this government they are dealing with a woke generation, hebu na watu sikize, watege masikio. Kwa sababu what do you mean watu mpaka wanaingia kwa portal ya NTSA, wanaangalia mpaka kama number plate ni real ama si real na ilitoka kwa NTSA. Wewe usicheze na sisi. So jana, some context, context kidogo. Jana kulikuwa na maandamano CBD Nairobi. Sisi watu wa mashambani, kulikuwa na maandamano CBD ya Justice for Albert, ya and two vehicles were lit on fire na zilikuwa na number plates and people took videos. I mean, this generation. So kwa hizo videos number plate inaonekana. So mtu mmoja akatweet akasema, "Ebu watu wa NTSA watu angalilie hizi number plates, watuambie hizo gari zina belong to who." Watu hata wangoje NTSA itafute, watu wakatafuta wenyewe, and to not our surprise entirely, hizo gari zilikuwa erased from the NTSA portal sijui in 2007 and 2010. Watu si wajinga bwana, watu si wajinga. Mnadhania sisi ni bongolala? Hatulalii bongo jameni. Anyway, we watu wa Nairobi hujibamba. One time.
So here's a conspiracy theory for you. The government is paying goons to come loot and destroy property so that the genuine protests by the Gen Zs may lose favor with the general public. And once the public support is gone, once the business people start complaining that their property is getting vandalized, then the government wins. It's all about public perception.
Rose, walkway, beautification, tupande flowers, tuweke viti mahali watu watakuwa wanakalia within CBD. Lakini kwa masaa machache wezi wameiba zote. Hawa hatuwezi sema ni demonstrators, these are thieves. Wale wameiba hao ni wezi, kwa sababu mtu ana demonstrate aibangi mali ya mtu. Sasa hii ni kuturudisha back to zero. You can see. Wamedestroy yote. Naona hapa amedestroy yote. Hebu waonyeshe hivi. All those wameangusha hii wall, wameiba mali ilikuwa hapo ndani na ni mali tu yao ya wananchi wa Nairobi. So I'm calling upon those who are demonstrating, please be peaceful and just go home, because you don't have to throw stones, destroy property, hurt someone innocent for you to be heard.
Ndio.
Eh?
Vunja mawe chini nini?
Huko pia mawe, yaani watu wanavunja. Niaje? Yes. Kenyatta Avenue pia waliharibu.
Tuigaga.
Tondũ thaa ici rĩu ndũngĩiga wĩra wa aruti ũcio ũtarĩ na kĩrĩa.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Kuna propaganda, there's a warrant of arrest. Okay, tunangoja, sijahepa Kenya, my number remains the same. The government knows where I live, they know my office na niko tu hapa. Now listen, ukiingia tao, unaona kuna mayo mingi hivi zedi. Waya zimejaa town. Town imejaa CCTV cameras. Kama kuna goons wanachoma magari, wanaibia watu, the government knows. The guys who are destroying property today in town, wale wamechoma magari, wameibia watu, walikuwa na kupiga Shakira, hao wote ni wakora, wamelipwa na wanasiasa. Why are they doing that? Wanajaribu kudiscourage watu wasiende kwa streets June 25th. Anyone looting, anyone stealing, wamelipwa na politicians. Do you know that?
Yes.
Unajua hivyo?
Najua.
Last year wale majamaa walichoma Supreme Court, walichoma City Hall, walichoma Uganda House, waliharibu tao, walikuwa wamelipwa na wanasiasa na hawajashikwa. Anytime there's violence in the streets, hiyo ni kazi ya polisi na wanasiasa. Activists na watu ambao wanapenda amani wanaenda kwa protest hawafanyangi wizi na waharibingi mali za watu. Watu ambao wanaharibu mali za watu wamelipwa na politicians, na unajua nani amewalipa. So msiharibie activists jina. Na kama kuna warrant mkuje mnishike, kwani niko hapa na Kilimani ni hapa tu, wakuja wanichukue. Niko tu sawa.
Acha nimpeleke kwanza akule apate nguvu.
Kwa sela hakuna food.
Acheni niwaambie. Unaona pale kwa ile Napier grass kuna kaburi iko hapo. Unaona hapa nimekaa, kuna kaburi iko hapa. Ati mshinde hapa ukituambia sijui nini, tutakufa sisi wote. Upende usipende. Mtu anaangalianga ile kitu taacha nyuma. Unaona kuna watu wengine wangekuwa nauliza ati niko na pesa mingi, siue huyu huyu boy child akufe, hii maisha yake unipatie, lakini hiyo iwezekani.